Hakimu mfawidhi wa mahakama ya Kisutu Franco Kiswaga ameamuru upande wa mashtaka kupeleka ushahidi ndani ya siku 14 kwa ajili ya kutoa uamuzi iwapo kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu itaendelea kusikilizwa ama kumalizwa hapo. Hii ni baada ya Lissu kukaa rumande kwa zaidi ya miezi mitatu. Lissu ambaye anashitakiwa kwa makosa ya uhaini katika shauri namba 8607 la mwaka 2025 ameiambia mahakama kuwa kesi hiyo ni ya kisiasa na inaichafua sifa ya nchi katika jumuiya za kimataifa.
Mahakama hii ikitumia shauri hili la DPP versus Yahya Upanga kutumia mamlaka yake iliyonayo ya nyongeza au unaweza ukaita ya kuzaliwa, inherent powers, ni mazingira mawili tofauti.
Ama kwa upande wa serikali, wakili Nasoro Gatuga ameiambia mahakama kuwa upelelezi umekamilika, lakini taarifa zimepelekwa kwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka. Tundu Lissu hata hivyo aliiomba mahakama kutokuruhusu kuendesha mahakama hiyo kama wanavyotaka wao kwa kuomba kuahirishwa kwa kesi hiyo zaidi ya mara 10.
Kimsingi kwa kuwa ni uamuzi wa mahakama, mimi nauheshimu. Uamuzi wa mahakama nauheshimu. Kwa hiyo hakimu amechambua hoja za pande zote mbili. Baada ya kuchambua hoja za pande zote mbili, akaona kwamba atoe uamuzi huo ili kuweza kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa mujibu wa maelezo ya hakimu. Na utaratibu wa kisheria ni kama mtu hujalizika na uamuzi wote wa mahakama, kimsingi unatakiwa kukata rufaa. Lakini so far kwenye kesi hii sisi wengine sio mawakili, alituweka pembeni, na ni kwa lengo zuri tu kwamba aweze kuongea kile ambacho yeye ana experience personal kule ndani. Na tunamshukuru Mungu, ujumbe umefika duniani, dunia nzima inafahamu kwamba ni kesi aina gani, yeye mwenyewe kasema ni kesi aina gani, kila raia wa nchi hii anajua ni kesi aina gani.
Tundu Lissu anakabiliwa na kesi mbili za jinai, moja ya uhaini, nyingine ya kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni. Alikamatwa mkoani Ruvuma, kusini mwa Tanzania, alikokuwa kwenye mikutano ya chama chake kuhamasisha kampeni ya kudai mabadiliko ya kisheria kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu.